Yalianza Desemba 28, lakini hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe tayari yameshatamatika kwa maana ya fainali iliyochezwa hapo jana, Mlandege dhidi ya Simba Sports. Simba anafanikiwa kunyonyolewa na Mlandege pale katika uwanja wa Amani. Bao moja linawafanya Mlandege kuendeleza kile walichokifanya katika msimu jana, kwa maana mabingwa watetezi na tunavyozungumza ndo mabingwa wa Kombe la Mapinduzi. Imetufanya tuifunge safari kumtafuta mchambuzi na mwandishi wa habari kutoka Clouds FM, David Kampista, ambaye tutakuwa naye kwenye mahojiano ili tupate tathmini ya mchezo wa Mlandege dhidi ya Simba Sports. Nani aliyekuwa bora, ni yule ambaye ametwaa kombe hilo kwa maana ya ubingwa au yule aliyopoteza licha ya kuwa amepoteza kombe hilo? Langu jina ni Jafet wa Mipango, lakini nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Brother David, habari za asubuhi kaka?
Mambo vipi?
Fresh kabisa, mishe zinaendaje?
Tuko fresh kabisa. Mipango
Mambo yanasonga. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
tuko hapa.
Kilichotufanya bana tufunge safari kutoka huko mpaka kufika hapa bana ni kuhusiana na mchezo wa jana, Mlandege dhidi ya Simba Sports. Mlandege wamefanikiwa kucheza na kutwaa ubingwa. Swali langu ni ubora wa Mlandege ulikuwa maeneo yapi ambayo uliwashinda Simba kuyamudu kiasi cha wao kupoteza mchezo wa jana?
Okay, nadhani Mlandege wamecheza kibingwa. Yani ni timu ambayo ilikuwa inaingia kwenye mashindano ikiwa kama ni underdog licha kwamba msimu uliopita ilikuwa ni mabingwa. Tukizitazama klabu zinazotoka Tanzania bara kwa asilimia kubwa zimekuwa ni klabu ambazo zina profile kubwa, zina wachezaji walio bora, zinachukua wachezaji ambao tunasema ni cream kutoka kwenye visiwa vya Zanzibar, pia ndio wanakuja kucheza huku bara. Kwa hiyo ukiangalia mara zote katika mashindano ya aina yoyote zikiwepo timu za kutoka visiwani Zanzibar, always hizo timu zitakuwa ni underdog kwenye mashindano husika. So kwa Mlandege licha kwamba alitoa msimu uliopita, bado walikuwa wanaingia kwenye michuano hii wakiwa sio favorite kwenye michuano, kwa sababu tulikuwa tunaamini kuna wachezaji wengine wangekuwa wameondoka baada ya msimu uliopita, lakini pia bado unaona kuna daraja kubwa sana baina ya klabu za bara na kule visiwani Zanzibar. So mara nyingi tumekuwa tukizungumzia hizi klabu za kutoka visiwani Zanzibar ni klabu ambazo zina uwezo wa kugroom wachezaji vijana wadogo na kuwa develop, lakini sio klabu ambazo zinakuwa ni shindani halisia, na ndio maana hata kwenye michuano ya kimataifa huwaoni wakiimage na kufanya vizuri zaidi. So kwangu naweza kusema kwamba vilabu vya Zanzibar kwa kusummarize ni klabu ambazo zimekuwa zikitumia opportunity kuonyesha kile walichonacho, wanajitoa zaidi, wanacheza kitimu zaidi, na pia njaa ya mchezaji mmoja mmoja kuonekana, kwa sababu ndio jukwaa pekee ambalo linaonyesha hadharani moja kwa moja kwamba wana kitu gani. Kwa hiyo unaona yale ni matunda ya wao kufahamu wanacheza kwenye mazingira yapi. Kule visiwani Zanzibar sio kama bara, kiwango cha fedha ambacho wanalipwa wachezaji hata mabenchi ya ufundi kule visiwani Zanzibar hakiwezi kulingana na huko. Kwa hiyo wanakuwa wameset agenda yao, wanakuwa wameset mipango yao ya kitimu, lakini na mchezaji mmoja mmoja wakiamini kwamba ile ndio do or die kwao. Ndio maana unaona hata kwenye ruti yao mpaka wanafika hapo ni kwamba walikuwa ni kila mechi ni do or die, do or die. Kwa jana wamecheza ukiwa compact, walikuwa wanaonyima space Simba. Simba wamekuwa na changamoto hiyo kama kutana na timu ambayo inaufinya uwanja, yani inaubana uwanja, haitoi mianya. Mpaka sasa usijui shida ni nini, kwa sababu miaka ya nyuma ulikuwa unaona wakiwa na Chama kina Miquissone yao, ni timu ambayo ilikuwa na uwezo sana wa kufungua defense ambayo imekuwa compact, lakini this time around hioni Simba hiyo. Simba kwa sasa hivi nadhani wanahitaji kufanya reshuffle, na sijui itafanikiwa kwa kiasi gani, kwa sababu naona kama wanachanganyikiwa. Yani Simba ukiwatazama kwa sasa hivi ni kama wanachanganyikiwa, hawajui wafanye kitu gani. Yeah, hawajui wa adjust sehemu ipi. Kila wakiangalia wanaona wana watu sahihi kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini kwenye football unaweza ukawa na wachezaji wengi wazuri, lakini bado usipate mwalimu mzuri ambaye anaweza kuconnect the dot na hatimaye yes. Lakini unaweza ukawa na wachezaji lakini wasio wanaendana na kile ambacho mwalimu anakihitaji. So kwangu naweza kusema kwamba Simba kwangu mimi nadhani alikuwa anastahili kuwa champion kwa Kwa kutokana na rasilimali watu walionao, profile ya club na kila kitu.
Na asilimia nyingi zilipelekwa kwa Simba Sports.
Yes, asilimia kubwa zilikuwa kwa Simba kwa sababu ukiangalia wao na watani zao Yanga kuna utofauti. Hata squad ambayo ilielekea visiwani Zanzibar ya Yanga ilikuwa na wachezaji wengi vijana. Kwa Simba ukiangalia ilikuwa na wachezaji wengi sana ambao ni wale washindani halisi kwenye nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona walikuwa ni serious kwenye hii michuano, lakini pia unaona ilikuwa ni michuano ambayo inayohitaji kuboost morali ya kumaliza msimu, kwa sababu wamechukua ngao ya jamii, wangechukua na Mapinduzi, wangekuwa na boost ile confidence yao kuelekea kwenye kumalizia ligi kuu, lakini pia na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwangu naweza kusema kwamba Simba pamoja na kwamba walikuwa wanashinda mechi zao, lakini unaona kuna kwenye baadhi ya maeneo unaona bado wana struggle kuitengeneza ama kuset ile standard ya of playing ambayo ingewafanya kuwa threat zaidi kwenye mashindano.
Mwalimu aliondoka na karibuni asilimia 90 mpaka 95 ya wale wachezaji wanaounda kikosi cha kwanza cha Simba Sports, na tumeona namna ambavyo amewatumia. Zilikuwepo namna au tetesi za kusema pengine anahitaji zaidi kukifahamu kikosi kwa sababu hajapata muda wa kukaa nao. Kwa hiki ambacho kimetokea, ni sahihi kwamba mwalimu alikuwa anakisoma zaidi kikosi ama ni kule kuteleza na wapinzani kuichukua nafasi?
Mwalimu alikuwa anaendelea mimi nadhani mwalimu kuna vitu alikuwa anaviendelea kuvitengeneza kwenye timu yake, kwa sababu kama kuisoma timu alishaisoma before hajaja, wachezaji amewaona, ameshacheza michezo kadhaa tena hadi ya Champions League ya Afrika. Lakini pia kama haitoshi, mwalimu amepata nafasi ya kuona tamaduni na kila kitu na tabia za wachezaji. Kilichosalia ilikuwa ni kulitumia dirisha dogo la usajili kuingiza maingizo mapya. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji tunaona walifanyiwa majaribio, mtu kama Michael Chalamba ambaye alicheza mechi moja afu akapotea. Tumemuona Babacar Sarr ambaye ameingia kwenye kikosi naye tayari watu wameanza kuwa na mitazamo tofauti kwa nafasi yake. Sijajua Simba wanatafuta kiungo namna gani, kwa sababu wana Putin, wana Ngoma, wana Mzamiru, Chama yupo ndani ya timu. So sijui wanatafuta nini, maybe kuna kitu kinahitajika zaidi, lakini mwalimu alikuwa anaitumia michuano hii kuendelea kujua zaidi timu, kuwajua wachezaji, lakini pia kutumia nafasi hii kuintroduce new players ambao pengine ana plan nao kwa kuelekea kumaliza msimu. Kwa hiyo inawezekana yes, hayo yote yakawa yalikuwa yanatumika, lakini haiondoi uhalisia kwamba Simba ilikuwa ina package, ilikuwa ina watu ambao walikuwa wana uwezo wa kuisaidia timu kuipa mataji. Yaani sio wachezaji wengi ni wapya, wengi tunawajua kina Ayub, kina Ali Salim, Shomari Kapombe mwandamizi, sio? Hussein Kazi anaijua ligi kuu, mchezaji wa muda mrefu kwenye ligi kuu, anaijua, ni upcoming player. Let's say labda unamkosa Kibu Zimbwe Junior ambaye yuko timu ya taifa, labda na nani mwingine, huyu mlinzi wa Kikongo Henock Inonga.
Inonga.
Wachezaji sisi wengi sana ambao wametoka kwenye squad ambayo tulikuwa tunaizoea. Kwa hiyo nafikiri kocha alikuwa na timu, alikuwa anaendelea kuona progress ya wachezaji, mchezaji mmoja mmoja kabla ya maamuzi, kwa sababu unajua timu bora inatengenezwa mwisho wa msimu pia, unapoenda mwisho wa msimu. Tulikuwa tunamzungumzia Nabi ambaye tunafahamu aliingia kwenye msimu fulani katikati akamalizia akaitengeneza timu inayofuata. Kwa hiyo hata Abdelhak Benchikha huenda akawa sasa anaanza kuexperience kile ambacho alikuwa anakizungumza Robertinho Oliveira.